Vya chini chini vishaanza kupigwa, wengine washaanza kuleta visarau vya chini chini. Utopolo kwema?
Kwema kaka, kwema kaka, nimechangamka kaka.
Mambo yaje?
Ah, baba sasa hivi mimi nimechangamka kweli kweli bwana, kama nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, jiji lishaanza kupendeza namna hii. Wana Yanga sasa hivi tunapiga vigelegele na vifijo, tarehe 12 tunaona mbali.
Vigelegele.
Baba nimeshusha bonge la jitu lijiba bali ile baba. Bonge la kocha baba lenye CV zake zilizoenda mjini.
Sasa
Watoto wa Mudi baada ya kumuona yule kocha jana, nasikia wanatetemeka namna hii. Unaambia alivyotangazwa yule kocha jana, mimi nikiwa nyumbani kwangu mpaka vikombe vimetikisika ndani mle.
bwana, kuelekea hiyo tarehe 12 mwezi wa 8, kila mtu ajipange kivyake vyake. Mwenye shoka abebe shoka, mwenye jembe abebe jembe, mwenye panga abebe panga. Nyinyi mshaiba panga lenu mmeutia mfukoni. Kocha kutoka South anaitwa si Mankobi, si Mankobi.
Kwanza jina lenyewe unasikia Manqoba, kwamba hiyo jina lenyewe kwanza ukilitamka lazima ule ushibe. Kwa hiyo yule bwana yule anakuambia la boli lazima litembee. Kwa sababu anaitwa Manqoba, sijui yule jamaa na jina gumu, hata mpira wake utakuwa mgumu hivyo hivyo.
Anaitwa nani?
Mimi nimekwambia hivi, baada ya kutambulishwa jana, mimi mpaka nyumbani kwangu vikombe vimetikisika. Watoto wa Mudi uko nasikia shaanza kukimbia huko. Na wamewaomba TFF arudishe kama ile ya awali ile kwamba timu 4. TFF akasema hapana, kutokana na ratiba ngumu ya ligi kuu, alafu katikati hapo mwezi 2020 na ngapi hapo 27 kuna michuano ile ya nani ya AFCON. Tunataka ligi kuu ya kwetu sisi iwahi kuisha kabla ya michuano ile ya AFCON. Sasa unaona toto la Mudi kama lilijua kabisa linakwenda kukutana na shoga yake ile mfunga malisho aliyopeana kombe kule Zanzibar. Baba waambie wamenoa baba, tumebakia mtu be, mtu pipo, mtu mbili baba.
No.
Kwa hiyo yule kocha baada ya kutambulishwa jana, nasikia toto la Mudi anatetemeka, anataka kuhama jijili.
Anatemeka anakwambia jina lake yenyewe gumu kwa watu, mchezaji wake utakuwa tu hapa hamna kitu pale.
Hey. Kwanza nimekwambia jina kwanza, umeziona CV zake yule bwana yule. CV zake zenyewe zinatisha. Zile CV ukizibeba hivi mkononi hazijai. Yaani nakwambia yani kuzinyanyua uwezi.
Acha bwana.
Ana CV zito.
Kunyanyue.
Kwanza nani timu alizozifundisha mwenyewe. Hajafundisha kama hapa kwetu inaitwa sijui Mbeya City. Kawafundisha Mamelodi Sundowns. Sasa Mamelodi Sundowns asiwajua nani kaka? Kafundisha Pyramid. Kafundisha nani kama kule kwa wenye ubala la Ulaya kule kafundisha Manchester City. Yule unamjua Rooney wewe kamfundisha yeye. Yule Ronaldo yule unamjua wewe kamfundisha yeye.
Ya. Ah, wewe utakuwa wewe muongo sasa.
Mario Silva kamfundisha yeye. Hey, Balotelli kamfundisha yeye.
Wewe muongo sasa.
Sasa wewe unafikiri hayo mapira ya Winome ya kina Ronaldo na kina Messi pamoja na Mbappe. Mbappe mwenyewe kafundishwa na yule mwambe Manqoba.
Wewe
Wewe unafikiri hilo balaa la kitoto hilo kaka? Sisi tunaleta makocha wenye CV mjini.
Utopolo mpaka hapo unapiga za uso hivi.
Sio za uso kaka. Ah, kaka, mimi sitanii. Na ndio maana tuliwaambia kwamba kwanza tunawakumbusha watoto wa Modi kwamba dirisha dogo dirisha kubwa lishafunguliwa kuelekea 2026 27, na hivi kocha nani yule nani rais wa TFF Karia kashatangaza kwamba sajilini wachezaji wa kurungu ambao wenye mikiki mikiki wanaweza kuhimili mikiki mikiki, iwe baada ya siku mbili mechi, baada ya siku tatu moja, baada ya siku moja mechi, yani sajili wachezaji wenye mapafu ya watoto muda na zurura kwa hataki hata kutambulisha mchezaji. Jana umeona tumeshusha chuma bonge la kocha mwamba kweli kweli. Watoto muda unaona zurura kule.
Chuma cha moto.
Wao kazi yao waambie kunya tukuleta kocha. Sasa waambie hatutaki lawama. Sijui naelewana sijui.
Hamtaki lawama.
Hatutaki lawama. Maana watoto wa Mudi hawa kwa pila la Winome baba, ukisikia lile pila Winome pila Uyangasule baba 2025 26 ule ulikuwa mtoli minyama minyama 2026 27 kaka.
Kwa pira hilo. Kweli pira gani?
Hilo pila Winome pila Uyangasule yule baba anakuambia na pila baba mkanye mwanao.
Au ndo pila Ronaldo, pila Balotelli, pira nani?
Nimekwambia hivi, yule baba sikatoka South Africa kule. Sasa hiyo sasa hilo kule South Africa nimekwambia kabisa timu alizozifundisha na watu waliowafundisha. Sasa utakwenda kushuhudia uwanjani pila Ronaldo, pila Argentina, pila Messi pale utakwenda kulishuhudia hapo kaka.
Sababu wote kawafundisha.
Wote kawafundisha. Yani wale mastaa unaowajua wewe wote akina Balotelli wote kawafundisha yeye, wote kawafundisha yeye. Ronaldo kamfundisha yeye. Mario Silva kamfundisha yeye. Yani Mbappe kamfundisha yeye. Huyu jamani hata timu ya Argentina, timu ya taifa kaifundisha yeye. Timu ya Ufaransa kapita kote huko. Sasa wewe unafikiri mpaka anaenda kufundisha timu ya Ufaransa?
Kumbe ni bala yake ni zito kumbe.
Nimekwambia mpaka tena yule mpaka Mashwat timu ya China yenyewe kaifundisha yeye.
Hadi mashawati.
Mpaka Mashwat yule bwana anayo. Kwa sababu watoto mimi wanafanyaga mabouncer na kupiga watu. Sasa yule kocha unamwambia yeye mpaka kwenye Mashwat hum ha. Alafu yule jamaa chuo alichosoma cha kupiga ngumu kileta ujinga kasoma Cuba kule. Sasa wewe ni balaa hilo mjini.
Ni balaa zito.
Yaani kwenye boli yumo, alafu sasa nimekwambia kasomea kwenye chuo cha Cuba kule ndo kwa makomando ule. Sasa akaja sehemu husika. Unajua logo ya Yanga unaiona mwenyewe logo ya Yanga. Leta ujinga unakutusua.
Ngumi pale.
Si Hapo tumekaa kimpira mpira kwenye football tupo, kwenye netball tupo, kwenye masumbu tumo. Sasa huyu kaja sehemu husika. Sasa watoto wa Mudi tunawakumbusha kupitia Choice TV. Sasa mimi rais wa Tanzania kazangu mimi kuwakumbusha kwamba huu ni wakati wa kwenda kushusha wachezaji, huu ni wakati wa kwenda kutambulisha benchi la ufundi, huu ni wakati wa kushusha makocha. Wanazurura kazi yao kunya tu, lakini kusajili kuleta makocha baadaye tukianza kubeba mipointi pointi. Tena safari hii ligi kuu yetu inaanza mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 8 tarehe 2027 ligi itakuwa imeshaisha. Kesho kutwa tu hapo. Yaani tuna miezi kama 16 hivi. Sasa watoto wa Mudi tunaona anazurura hataki lawama. Mwisho wa siku sasa tukaanza kuchukua mipointi point tukaanza kuwakanda kanda. Oh Yanga ananunua mechi. Oh GSM ana meliza ana mali. Unakumbuka kale kakauli kao wanako katumiaga. Oh GSM anaharibu mpira Tanzania. Kumbe ni sajili ambazo tunazofanya sisi ni za kutisha. Na sasa safari hii tunalenga ligi ya mabingwa. Huku kwenye ligi kuu tushabeba atakuwa tushachoka. Sasa wewe ligi kuu wenyewe unaona sisi hatujashangilia kama alivyoshangilia watoto wa Mudi. Wewe mtu kombe la shirikisho tu, kombe la watu waliofei, kombe la nyongeza, mtu anashangilia mpaka anajinyea. Sasa angebeba ligi kuu ingekuwaje?
Lakini Utopolo ukija kuangalia mara nyingi mnataka makocha, mnamsifia sana, mnampamba sana, lakini mwisho wa siku mnaishia kumfukuza naye pia.
Kaka, inategemeana waga anafungua anafukuzwa kwa nyakati gani au kafanyaje fanyaje, lakini tunaona makocha wetu ambao waga anaondoka kama kocha wa juzi juzi alikuja kwa ajili ya kurecover, alikuwa anafuatilia mwenyewe issue zake huko, kwa sababu alitoa hata mwenyewe kipengele pale kwamba bwana, mimi kuna timu naifuatilia, ila kwa sababu kocha ambaye ameondoka hapa kwa nyakati zisizoeleweka, basi mimi nakuja kurecover hapo kwa kocha hapo, ila kibarua changu cha kule ni kikamilika, mimi naondoka. Na watu wakakubaliana, ndio maana hata alivyoondoka kusikia. Lakini pamoja na kuondoka bwana Mudi, wewe ushawahi kusikia Yanga kocha kaondoka afu umeona timu imeteteleka? Unaona kocha anaondoka lakini timu inasimama pale pale. Kwa hiyo wakati anaondoka huyu kocha sasa hivi wakaja kukamata timu nani huyu? Moreli. Wewe unaona timu imeteteleka mpaka akasema hii mmemchukua Moreli, ambao Moreli alikuwa KMC kule. Wakasema wewe umemchukua Moreli. Moreli ambao hata kwenye timu ya KMC tupu tupu shuke daraja, ndio hiyo hapa imepolonga daraja, timu KMC ilikuwa anafanya vibaya. Tutaona, lakini tunaona amekwenda kumalizia mechi zilizokuwa amesalia mpaka tumebeba kombe. Sasa angekuwa chamba labda nikwambie bana Mudi, katika mpira miguu kuna mechi zingine haziamuliwi na makocha, mechi zingine zinaamuliwa na wachezaji. Yaani yeye kocha ni kwenda kuna nini tu, kwenda kukuongeza udambu udambu tu. Yaani kinachotakiwa sajili za wachezaji, si nielewana? Yaani pale inatakiwa kwanza inaanzia kwa viongozi. Unajua siku zote
Wanasema si mnaita kocha, wachezaji wenu vipi? Mbona wachezaji kama vile wamechoka?
Wamechoka kina nani? Tunaona mimi naanza kushusha. Unajua, ngoja watu wanajiuliza kwa nini tumeanza kocha. Unajua kocha akija afa wachezaji akiwakuta, mwisho wa siku akiboronga boronga, mkianza kumlaumu atakuja kuwajibu kwamba wachezaji hao mimi sikuwasajili, nimewasajili wenyewe. Na ndio maana tukaona kabla ya wachezaji, tukaona bwana tumlete kocha kwanza, ili atakapokuja bwana, hiki ndio kikosi tulichotoka nacho 2025 26, tumebeba kombe la ligi kuu, tumepoteza FA. Sasa bwana tunakwenda kwenye ngao ya jamii dhidi ya Tota Mudi, tunakwenda kwenye ligi kuu Tanzania bara 2026 27, tunakwenda kwenye ligi ya mabingwa. Sasa hebu niambie, katika wachezaji hawa nani abaki na nani aondoke na nani tumlete? Unaona, kwa hiyo yule anakuja kufanya tathmini rotation, kwamba bwana, mimi nataka pendekezo kwenye ligi kuu, nataka huyu, nataka huyu, kwenye ligi ya mabingwa nataka huyu aondoke, nataka aje huyu. Kwa hiyo yule amekuja kwa ajili ya kuja kufanya tathmini, na ndio maana mpaka sasa hivi ulikuwa unaona hakuna sajili yoyote ya mchezaji, ingawa zilikuwa ni tetesi tu. Sasa baba, tushamleta kocha Stare kashatua pale. Sasa subiri vyuma atakavyoanza kuvileta tena, tunaanza pale pale Mamelodi Sundowns atasambaa sambaa mpaka kwa kina Pyramid kule, akija kushuka ataenda mpaka huko Argentina, Argentina kwa sasa hivi nani kombe la dunia linaendelea, ataenda mpaka bara Ulaya. Wewe hujamuona yule mzungu tuliomleta yule? Wewe tulia wewe, ndio maana nimekwambia hivi, ugali wa moto mboga ya moto. Tena yule kocha alipokuja akamwambia nataka niende kwanza kwenye kombe la dunia kule Marekani, niende nikaangalia wachezaji baba. Sio kashangaa hata Lion Mesa katua ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Yule kocha anaambia ni balaa. Kwanza yule baba anajuana na watu. Sio naelewana. Mtoto wa Mudi mpaka nilivyomtambulisha jana. Sio alikuwa bweka bweka anasema tukuleta tarehe 12. Baada ya kumtambulisha Makuba tu kuangalia zile CV zake watoto wa Mudi kimya. Kwa hiyo tarehe 12 watoto wa Mudi hawajui waende waingilie wapi atokee wapi. Alafu sasa uzuri wale TFF wakatamka ratiba. Alafu Yanga wajanja sana. Wamesubiri kwanza ratiba ya na huyu Makuba huyu kama wale kafu nani wa TFF wangekuwa hajatamka. Wangekuwa hajatamka kwamba tunakutana na watoto wa Mudi, Yanga wangekuwa wangemtambulisha mchezaji. Lakini sasa Yanga amesubiri kwanza watambulishe kwanza nani, watoe kwanza ratiba tunakwenda kukutana kwa nani kwenye ngao ya jamii. Yanga baada ya kuona TFF amesema kwamba timu nne amezitoa, ameagiza timu mbili, timu B, timu B, timu B. Wanakuambia mtu people. Yanga hapo wakatambulisha mchezaji. Lakini tungetambulisha kabla nani ratiba haijatoka. Wewe.
Ungebaki ule ule mfumo wa timu nne.
Sasa la mwisho kumalizia Utopolo.
Mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania nipo hapa kwa Choice kwamba jamani nakwenda kuamsha lolala jamani, amkeni amkeni amkeni. Nimeshamtambulisha Pila Makuba. Bwana Makuba ni hatari, CV zake unaambiwa tembo wa baby. Huyu jamaa kashiba mwili nyumba na mazoezi. Huyu jamaa anakimbia kuliko Hassan Ruti. Tena mkaona ule mwili mkubwa. Tena nikwambia kitu. Unaona namba ya Pacome pale? Sisi tukiona siku hiyo hata Zizikika choka anaingia Makuba pale anacheza ile namba ile. Yule jamaa yeye mwenyewe kashasema mchezaji tena yule jamaa anakuambia mimi sichezi namba 10 tu. Mimi nacheza namba zote kasoro za kipa tu. Kwa hiyo mchezaji yote akizingua anakuambia niachie hiyo namba mimi.
Anaingia mwenyewe.
Anakwenda kukipiga pale. Sasa ogopa sana kama kocha anakuja anakuambia hiyo namba mimi kama kuna mchezaji atakuwa amezingua namba yoyote hapo, kama kuna mchezaji kazingua iwe beki, striker, kiungo, sijui winga, sijui.
Wewe story yake ya kucheza mpira umeisikia?
Nani mimi? Baba, dunia sasa hivi dunia kiganja cha mikono, na simemwona kipindi kwa tunacheza kina na wale Mamelodi Sundowns kule kaka, kwani nilikuwa simfuatilii? Na baada ya kumtangaza pale kwenye klabu ya Yanga ndo akavuta zile CV zake akasema kaifundisha Yule mimi nimemuona kwenye wakati anaifundisha Mamelodi Sundowns.
Ushamuona mwenyewe akicheza? Akicheza mwenyewe.
Yeye mwenyewe mimi nimemuona kaka. Pale South Africa pale amecheza timu ya taifa ya nani pale ya South Africa ile.
Ilikuwaje?
Yule jamaa wakati anachezea timu yake ya timu ya taifa, siku moja anaambia wachezaji wengine wote kwenye timu yake ya taifa walikula kadi nyekundu, akabaki yeye peke yake. Unaambia aliondoka na goli 5 yeye peke yake. Wewe unafikiri swala la mchezo hilo? Yule jamaa kwanza, yeye kipindi hicho wakati anacheza, yeye kadi za njano kwake yeye marufuku, nyekundu kwake na marufuku, kwa sababu anajua kucheza na refa, anajua kucheza na mpira. Huyu jamaa kwanza akikamata mpira yeye kama yeye, huyu jamaa anajua kuondoka na kijiji, anajua kukusanya kijiji, anaondoka mjumbe, mwenyekiti na kila kitu. Sasa kipindi hicho sasa katoka kwenye uchezaji kaja kwenye ukocha. Ule mfumo wa uchezaji anauleta kwenye ukocha, anakuja kuwalisha udambu udambu akina Alan Okello pale.
Magoli yatakuwa ngapi ngapi hapo?
Yaani hiyo tarehe ngapi yule jamaa? Alikuwa na kwanza yule jamaa anajua
Sasa hivi magoli yatakuwa mangapi pale Yanga?
Yaani kwenye wiki ya mwananchi atakayejipendekeza pendekeza tukimpa mwaliko, baba anaziona goli 6. Sasa huo mfumo wa goli 6 6, yani 6 6 tunakwenda nao mpaka kwenye ngao ya jamii. Sasa kwenye ngao ya jamii tarehe 12 naziona hizo hizo. Unaziona hizi?
Saba.
Saba nakwenda kumpiga wiki yule. Ndio maana nimekwambia tena yule kocha yule baada ya kuiona ile clip watoto wa Mudi kunya pale Jangwani pale nasikia lilia kinoma yani. Alafu akauliza kwani wakina nani wako hapa? Akamwambia wako Msimbazi. Tunakutana nao lini? Akamwambia tarehe 12, akamwambia I'm coming kiumeni. Eh bwana, sasa kazi wanayo watoto wa Mudi. Baba naziona G7 baba saba ngao ya jamii kaka. Na huyu jamaa anacheza viwanja vyote, hata mapolini, hata baharini, hata polini, hata mbinguni huyu jamaa anacheza, hata chini.
Sasa Wachezaji baridi.
Baharini. Sasa waambie TFF wakiona, maana uwanja kwa Mkapa umefungiwa ule. Sasa tucheze. Waambieni TFF tukacheza hata baharini, alafu uone yule kocha, uone pira na kwenye masulo, kwenye maji tunaogeleaje ogeleaje, sio tunampiga humo humo kwenye mbizi nakwambia.
Nguva.
Eh bwana, nimekwambia hivi, unaribia pira kinguva nguva pia Makuba wewe tulia tarehe 12 ya mwezi wa 8 wewe. Ogopa matapeli bwana, kocha Makuba kashatangazwa kwa watoto wa Mudi hapo. Vipi jamani, mbona mpo kimya? Anatambulisha Makuba Yanga mnakasirika. Why? Katambulisha Makuba nyewe mnakasirika. Why? Kwa la zetu.